Yeye ashughulike hizo vitu sifanye nini, mimi niitiwe vitu, wewe kujia nini?
Hiyo ndio nataka.
Yeah, hiyo ndio nataka. Tu sasa nitaenda kufanya nini na sijui hiyo mambo yake. He?
Aleko unataka aje?
Sasa unataka niende sasa kunifanya fanya turu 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 turu.
Hiyo.
Oh, so which means unaogopa kufanyiwa fanyiwa hivi?
Na mimi sina shida.
Unaogopa kufanyiwa hivyo?
Eh.
Wewe ndio uko na shida because unataka nini zako, mali zako, si Aleko na.
Unajua wacha Ndara naogopanga siku hizi vile mliniambia kuna Jacinta huko. Hebu nikiiona face to face kama saa hii naona ni kama naota ikiwa kwangu.
Madam Rose, yani vile umenona hivi wewe unaweza kukupa nyoka.
Wewe wacha na mambo ya unaona wewe. Nini hatari ichuangi mnono na mkonda.
Hello guys, this is Mercy Junne and welcome to my channel. Subscribe, like, comment and share to my channel, just Mercy Junne. So guys, today tuko hapa na Madam Rose, kama mmefuatilia hapo kwa Johncena Silver TV na pia kwa Aleko, kama mmefuatilia mmejua story yake vile kunaenda. And today tuko na yeye tuelezane mambo mawili matatu, na pia tuko na Aleko Boxer. Wenyewe waseme jina zao tukisonga.
Rada vipi? Aleko Boxer, na leo nimekuja niko na maswali nataka kuuliza Madam Rose bana mbele ya kamera. Mimi kuna vitu mimi si ni bambi.
Hello guys, Madam Rose hapa. Nataka kusikiza chenye Aleko ameniitia hapa.
Mbona una furaha unakaa?
Sasa unajua sina furaha, mambo ni mingi. Hiyo gari unaona nilipewa, sijapewa logbook. Na unaona sasa niko 50-50.
Oh, okay.
Ni yangu si yangu.
Okay.
Sijapewa kitu ya kuonyesha ni yangu.
Okay. So ya tusikie maswali ya Aleko ni gani kwa Madam Rose.
Sasa Madam Rose wewe. Kwanza 10% unapeleka lini? Unajua vizuri hiyo ni sheria. Unajua ukienda, yani hiyo daktari wangu kama mnaenda hivi. Ukienda tu mbele kidogo kando, umeisha. Kitu ya kwanza 10% unapeleka lini?
Sasa unataka nipeleke 10% na vitu zangu zote hazijakuja bado. Sijapata vitu, hata gari sijapata, nimepata tu mfano lakini sina kitu inaonyesha gari ni yangu.
Madam Rose, hiyo gari tumepata hiyo ni mfano.
Mfano
Hajapata logbook anamaanisha hivyo.
Hiyo ni kivuli. Ndio uliingia ndani ilikuwa kivuli.
hiyo iko na jina ya nani? No, ndio hiyo. Si ni kama mfano kosi haina jina yangu. Eh.
So you don't trust my doctor anymore.
Sasa unajua nitamtrust na nimpe hiyo 10% ile siku nitapata hizo vitu zangu zote. Si tuliagree hivyo?
Ni sawa lakini Madam Rose, mbona hujaenda tumekuita mara ngapi?
Sasa una expect nimlipe 10% ache na sijapata vitu zangu zote. Hata hiyo gari ni kama si yangu, ni kama ni yangu, ni kama si yangu.
Wacha kuenda hivi hivi Madam Rose, nimekuuliza kwa daktari tunaenda lini kwanza? Bana ametamani sana kukuona, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Kufanya nini sasa?
Ametamani sana.
Anataka anauliza aende apeane 10% hajapata vitu zake zote kwa sababu amepata only gari without logbook. That is the question.
Unajua ni vile uelewi maneno vile inaenda. First thing, hii process ya Madam Rose imeenda sana, ime took the longest time. Imechukua the longest time ever. Unaona kwa nini Madam Rose ni kama ana kiburi, hataki kwenda huko. Unaona? Hiyo ungeenda huko, hiyo maana ni tushamaliza sawa. Hiyo logbook, hiyo gari si hiyo siku gari ilikuja ingekuja na gari, logbook, Title deed zote zingekuwa hapo, insurance juu ya nini, permit ya supermarket ingekuwa hapo, lakini ni kwa sababu ya blood fucking. Unaona Madam Rose, unajua wewe uko sawa, lakini kuna sometimes unafika kama unakuwa na blood fucking, unaona? Blood fucking yani ni kama kuna kiburi, ni kama hapana, ni kama hutaki kuenda, unaona? Sasa ndio nakuuliza tutaenda huko lini, wamalize kila kitu, logbook ikuje. Na baada hiyo siku tunaenda, make sure umebeba 10%, maana ni sheria. Yaani ni rules. Ukienda tu kando na rules, mimi usiwahi nilaumu, usiwahi nilaumu.
Una expect niende huko na 10% sijapata vitu zangu, gari nimepata, sina vitu inaonyesha ni yangu. Ha?
If naweza uliza 10% ni nini?
Serious.
Mimi niko na swali moja
10% ni nini?
Mtu akiniuliza hata hii gari ni nini na show ni yako, nitaonyeshana nini?
10%.
Nitaonyeshana nini?
10% wewe gari kwanza. For example, tuna analyze hiyo gari ni pesa ngapi? Tunachukua 10%, hiyo ndio pesa unampelekea kusema asanti. Kitu ingine ni kwamba unasema gari si yako. Kuna mtu amekuja kuuliza amesema hii gari ni yako. Kuna mtu yote amekuja kuulizia.
Unajua niko na wasiwasi, niko na wasiwasi kutembea nayo. Si ati kuna mtu maybe ninapewa time, unaona? Maybe kuna mtu atatokelezea aseme gari ni yake. Sina kitu inaonyeshana ni yangu.
Madam Rose, I can give you a simple advice. Hata Mungu mwenyewe ashuke saizi akuwekea mkono hivi, but you don't believe. My friend, utapona. Hiyo ni simple advice I can give you. Wewe mwenyewe hautrust.
Unajua kwanza kitu kingine, wacha nikwambie Aleko.
Unaona? That's hii ndio maana hii ndio nasema hiyo ni blood fucking, unaona? Blood fucking. Yani you don't una judge vitu before happen. Yani kitu ndio inaanza ushaona mwisho. Unaona?
Na Madam Rose, ukiendelea hivi my friend, hata hilo gari litapotea, kila kitu itapotea, na mimi pia mimi nitapotea. Utajua mahali niko, utanitafuta, utanitafuta, utanitafuta na utanipata.
Unajua wewe ukisema hivyo sijui ni kama unielewi kabisa, unielewi wewe. Una expect niende nimlipe, sijapata vitu zangu. Nikimlipa halafu na uliona ile siku nilikuja mpaka huko mahali alikuwa vile alinifanyia, anasema Rora amekubali kuenda kunipea vitu zangu zote.
Daktari,
Tena Rora akatoroka. Eh? Gari ndio hii imekuja, nimepewa gari bila nini? Bila logbook. Sasa unataka niamini aje? Ha? Unajua ningepewa hiyo gari nipewe na logbook, at least ningekuwa na hope kidogo. Sasa saa hii sijui nisimame wapi. Ha? Una expect nisimame wapi sasa? Just imagine, ingia kwa hiyo kiatu ufanye tu ni wewe.
unajua
Wewe unaweza lipa mtu kama hajakufanyia kazi.
Na vile tunaongea gari yenyewe iko wapi sasa? Where is the car?
gari liko.
Iko kwa garage kwanza. Huh?
Mimi ndo nilipeleka huko.
Oh.
Josina si alinifunza kudrive, hata yeye ndo tumekuwa naye jana, kwa tumeenda naye Njaro.
Oh.
Piga maraundi.
So gari iko kwa garage.
Mimi ndo niko. Iko kwa garage saa hizi. Mimi ndo niko.
Sasa unaamua aje kupeleka 10% everything ipatikane ama unaamua aje?
So nikuuliza, what is your essence? Do you want me nichukue kifunguu niweke kwa gari nirudishie Lola? Do you want me to do that?
No.
Eh.
I want you to fight.
Eh.
Hiyo logbook ikuje. Vitu zangu sirudi. Mimi sijakataa kulipa pesa. Ha? Vitu zangu sirudi. Na nilikwambia tu hivi kutoka mwanzo, fight hizo vitu. Hiyo kitu haitaleta shida, mambo ya kulipana hakuna shida hapo. Ha? As long as nitapata vitu zangu zote sana kuna nini? Hata mimi nitalipa kilo safi hiyo 10% yake na kila kitu na hiyo ishe.
Unajua Madam Rose unaonekana very different. Wewe unataka tu ukae, si ndio? Sisi tuende to fight, ukae tu zikuje.
Niambie chenye nitafanya basi.
Eh. Na si nimekwambia tuende kwa daktari, simple, kwa daktari.
Sasa kwenda inamaanisha nini? Ananitakia nini sasa?
Oh, wewe hujui chenye anakutakia, si ndio?
Uende huo kimwili ujionyeshe ama?
Oh, you don't know.
Kazi ni kwake.
Eh.
Yeye ashughulike hizo vitu sifanye nini? Mimi niitiwe vitu, wewe kujia nini?
Hiyo ndio nataka.
Yeah, hiyo ndio nataka. Tu sasa nitaenda kufanya nini na sijui hiyo mambo yake. He?
Aleko unataka aje?
Sasa unataka niende sasa kunifanya fanya turu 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 turu.
You,
Oh, so which means unaogopa kufanyiwa fanyiwa hivi?
Na mimi sina shida.
Unaogopa kufanyiwa hivyo?
Eh.
Wewe ndio uko na shida because unataka nini zako, mali zako, si Aleko na anataka.
Unajua wacha nikwambie kwanza.
And I sikuwahi jua wewe ni mtu blood fucking.
Unaona kwanza ile siku juu nimefanya nini sasa?
Unaona?
Aleko anataka in short, wewe mwenyewe ujipeleke pale kimwili wewe.
And ukifika hapo nakupea 2 days. How long did Madam Joyce take? Joyce alichukua siku ngapi kama hajapata matokeo? How many days? Eh? How many days bana? Acha blood fucking bana.
So bila kuenda hapo hakuna kupata kitu.
Eh?
Bila kuenda hapo hakuna kupata kitu.
Ndio, na ile gari ile gari. In fact, leo ndio drive ya mara ya mwisho. I'll drive it the last time. Because vile unaona maneno inaenda, hata mimi nitajiingiza kwa ngoro yenyewe sijai nini.
Unaona hata umeanza kuogopa. Eh?
Sasa unaamua aje?
Hata mimi niko na hiyo uoga.
Vitu ni zako, ifai kuwa na uoga mama.
Wewe hebu niambie kama ni wewe umepewa kitu. Like hiyo kitu sasa hujapewa kitu imeandikwa uone at least hiyo kitu ni yako.
Na sasa hiyo siku ulikuwa unafurahia nini?
Utaamini aje?
Ulikuwa unasherehekea nini?
Unajua nilikuwa nasherehekea nikifikiria kila kitu iko hapa.
Sijana tulipanda. Sijana tulipanda kwa hiyo gari jana, ukafurahia.
Sasa imagine
Tangu ile gari iletwe, kuna mtu amekuja kukuuliza akamwambia Madam Rose, hii gari ni lako. Kuna mtu amekuja kukuuliza. Eh? Kuna mtu si unajibu. Kuna mtu amekuuliza gari ni yako.
kitambo mtu akuje, hiyo itakuwa mbaya sana. Ukingojea ati mtu akuje kuniuliza hiyo ni itakuwa mbaya sana. Kwa afadhali nitengeneze hiyo maneno upate hiyo logbook, at least ndio utembee ukiwa na
Sasa okay. Lakini sijakuja hata tupingana, nimekuja tu tukaa, at least mimi ni mtu mkubwa na ni mtu mkubwa, at least tuongee, tusiende. Kitu ya kwanza
usifikirie hiyo kitu inipe stress wewe.
najua sasa nataka tufanye hivi. Nataka tufanye hivi. Kitu ya kwanza itabidi tupite kwa wapi? Kwa dog. Unaona? Kishapita.
Leo.
Eh? Ikiwezekana hata saa hizi tupite kwa dog kwanza afungue njia. Kitu ya pili, hiyo gari mimi sasa siwezi endesha tena. Kwa garage huko iangaliwe kila kitu. Kitu ya tatu, dog aende huko akague, maana huu Lola is not very, usimuone ni mwili ndogo kamdharau. Ni kafupi lakini kachanja. Kajanja kokototo, kajanja kasichana, kajanja sana. Sasa nataka hapa tutakuja kugombana Madam Rose. Maana hii siku tuligombana karibu tuharibu maneno. Tuligombana karibu ni tusi, umeona karibu ni tusi daktari mdogo. Na ndio alikuwa ameniahidi kunitumia kunguni. Nikabidi nikapigia daktari mkuu namwambia tafadhali ongea na mdogo. Tukaongea. Sasa ile kitu mimi nataka ku advise. Wewe nataka tu ongee. Hata kama ni saa hii tuende. Unaona? Tupate dokta, ongee na yeye, akufungue vitu zingine.
Kitu ya pili, tutoke hapo tuende tufungue nini? Afungue gari kama kuna vikosi yoyote hiyo nini nini ma nini, labda alikuwa ameweka hapo mtego atoe. Kitu ya tatu hiyo nimeachia mechanic, hata naweza mpigia saizi simu mechanic angalie every asikuwa ametu set up, unaona, asikuwa ametu set up. Kitu ya tatu hata nilikuwa nimesahau, tuangalie hiyo number plate kwa system ya NTSA, unaona, nasikia ni 1200 kuangalia, tuangalie, tuchukue engine number tuweke kwa system ya NTSA tuone inasoma jina gani. Tukishafika hapo anaweza leta logbook na logbook yoyote, lazima tuangalie kwanza hii logbook, hiyo gari inasoma kwa system, inasoma jina ya nani. After hapo sasa ndio sasa fanya nini, tuende kotini tu convert hizo vitu. Kitu ya tatu tuanze sasa process ya nini, mashamba hizo maplot tuanze. Hiyo ndio nilikuwa nataka, sikutaka kuja ati tugombane. Mimi si mtu wa kugombanisha. Mimi mtu anigombanisha mimi nitatoka hapa na utani. Mimi nikikosha mgongo my friend, mimi nikiosha mgongo hata Johnson akipiga simu sitashika. Hiyo ndio nilikuwa ndio.
Mgongo. Sija kuonyesha mgongo. Najua unashughulika. Unaona? Sasa
Lakini sasa kitu yenye nini sana ni blood fucking, yani nakwambia kuja kuja ukuja ukuji hivyo. Hiyo ndio inanipea sana, hiyo inafanya mpaka saa zingine moyo wangu inakasirika sana.
Usikasirike. Tuko tu pamoja.
Sasa unaamua aje? Unajipeleka kwa dokta ama?
Unajua kitu ingine nilistuliwa usiku vile ile siku daktari nilikanyaga kwa dokta, sijui nifanye nini. Ni kama Mungu anajaribu kuniwarn, unaona aje? Niachane na huyo dokta wako ni na Mungu.
Ulishtuliwa na nini? Mungu au kukutana na Mungu?
Unajua mi nasomanga Biblia.
Ah, wewe ulikutana na Mungu.
We ni kama alitumia malaika. Ha, sasa hata ndio maana tu ukinipigia simu sikuchangi.
Wewe unataka vitu ama unataka aje?
Ah, wacha kwanza amalize story yake. Wewe unasema ulishtuliwa na malaika.
Sasa si ndio?
Alisema nini?
Alisema kwa nini nafanya hivi nisiamini Mungu? Sasa ninaona Mungu hawezi.
So nataka Mungu aweze.
Sasa nashindwa ningekaa kwa Mungu ama ni huyo daktari sasa unasema ni wa Mungu na mara ako na nyoka, mpaka niliona nyoka ikifanya hivi kwa nini? Sasa hebu niambie, mpaka hata nalala naogopanga siku hizi vile mliniambia kuna Jacinta huko. Hebu nikiiona face to face kama saa hii naona ni kama naota ikiwa kwangu.
Madam Rose, yani vile umenona hivi wewe unaweza kukupa nyoka.
Wewe wacha na mambo ya unaona wewe. Nini hatari ichuangi mnono na mkonda. We ama mfupi na mrefu we. Achana na hiyo.
Sasa swali hapa nimeuliza, wewe unataka mali ama unataka aje? Unataka
Nataka mali lakini sijui nipate kwa njia gani, tunaona hata mganga sasa saa hii ningekuwa nimepata huyo daktari wa Aleko.
Wewe unachelewesha cause tuliona Madam Joyce yake iliwaka haraka sana cause alikuwa anajipa.
Kuna rafiki yangu mwenye
Unajua ya Madam Rose huyu nani Aleko alisema juu mwenye alikuwa na watoto akuwa anaenda hiyo njia ingine. Unaona sasa? Sangu si unaona mwenye ninadili na yeye ni mtu hata ninasikia ati anadisapianga. Huyu mtu si ni hatari sana. Sasa na mimi sijui hiyo maneno.
Ndio nakwambia unafaa ufuate rules.
Sasa sijui tufanye nini.
Unaona? Rules. Wakisema kanyaga hapa, unakanyaga. Fanya hii, unafanya. Enda kinyume nyume, unajua kinyume nyume?
Sasa nitachulia wapi na sijaifanya hivyo? Nyuma nyuma ni nini?
Enda nyuma nyuma.
Ukienda kwa mganga unaenda wapi?
Sasa Aleko tamani na nikianguka.
Unaona? Unafaa una practice.
Sasa mnaamua aje tumalize?
So mimi che nimekuja
Are you going kwa mganga ama unataka kuamini Mungu?
kesho nipitie. Nitakupigia asubuhi kama ni fair una nita arrange tuende tufike huko. Hizo process zote nataka nifanyie. Maana huu Lola igari hata anaweza kuwa ametuset. Unajua china Madam Rose anasema si uongo. Pia mimi napingananga lakini saa zingine pia uko na ukweli ndani. Unaonanga mtu hata anaweza pingana lakini unaona uko na ukweli ndani. Hii gari in short saizi mwenye gari apatikane tuseme si gari kumbe ameiba. Watu pate ndani. Unaona just mimi ndo siku hizi mimi ndo naendesha gari. So unaona itakuwa kesi kubwa.
Hebu niambie. Kitambo ujitoe hapo, imagine.
Itakuwa kesi kubwa sana.
Kuna video. Kuna video tulichukua.
Unajua kitambo tu hiyo video unajua nitakuwa nimekaa kaa.
Umepanishiwa, umeona
Wewe
Utakuwa umekaa kaa ndani.
mambo mingi.
umechomwa.
Yeah.
Lakini sasa chini nafanya ni blood fucking yenyewe nasema hiyo. Kwa maana ungekuwa tumeenda huko tumezulusha maneno. Nini ingekuwa ishapatikana?
Basi wacha tuende basi.
So umekubali kwenda kesho?
Yeah, wacha sasa nifanye nini? Wacha basi tuende.
So mambo na Mungu umeweka kando.
Chenye kitatendeka kitendeke.
Kile
Hata
Bora upate mali.
kitazaliwa.
Mungu anaona tu nataka kusaidika. Yeah, anisamee tu, nisaidikie hapo.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hiyo tu ndio nilikuwa nataka sasa. At least for the first time ukaongea kama, yani ukaongea kama mtu. Unaona?
Taarifa.
Machua kidogo.
Maana tumekuwa tunakusukuma tunakusukuma kila kitu.
Okay, wacha tuende sasa, nimekubali.
Hata wakati tulikusukuma tu kuingia ndani, hata huku ni kama uko unaamini yako.
Enyewe hata unaweza kuwa na wasiwasi. Juu zile vituko nimejionea enyewe hapo.
Sawa sawa, so Aleko, hope uko sorted.
Kwa hapo nimefurahi sana.
Madam Rose amekubali kufuata nia zako.
Hata after hapa tutaenda kando kwanza tuongee na nyuma ya kamera. Kwanza nafikiri nitafaa tuongee saa kidogo, tupange pange. Unajua si kila kitu tunaongea kwa kamera.
So guys, Madam Rose amekubali at least pia asaidiwe vile Madam Joyce alisaidika haraka haraka. So guys, subscribe to my channel Mercy Junne. Pia subscribe to Johncena Silver TV. Hapo ndo kipindi ilianzia. Madam Rose alinyang'anywa vitu zake. Na director wangu ni baby ni Johncena Silver nyuma ya kamera. Subscribe to his channel, subscribe to our channel pia, The Silver Family. We love you so much. Bye. Na pia mi ni musician, I'm a gospel artist. Watch my songs, ziko hapo YouTube bado kwa Mercy Junne Pranks, ziko hapo. Watch na mtupe comment. Zingine zinakuja. Bye.